Hii chai imekuwa nzuri eh? Imekuwa tamu. Eh.
Eh, si unaona mimi najua kupika vitu vizuri.
Ah, unajua kupika eh? Eh, unajua kupika.
Na usisahau kuandika.
Yes. Nani nami? Kwani nani alikuwa kuja? Nani alikuwa kuja?
Karibu. Nashuku ni mchungaji.
Pastor.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Tuambie tujue vitu. Karibu,
Karibu sana
Bwana
karibu pastor.
pasta.
Yesu asifiwe.
Hey.
Amen.
Naona mko katika lunch.
Tulikuwa kwa chai pole pole pastor. Karibu cha. Pastor, oh, karibu, karibu.
Tuko kwa breakfast.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu pastor.
Karibu pasta.
Karibu.
Unajua sisi ni watu ambao tunanga maneno mengi.
Yes, pastor.
Sitakaa sana, nitakuwa tu brief.
Eh, oh, pastor, karibu sana.
Kwa sababu mke wako alinipigia simu akaniambia mnahitaji maombi.
Ehe. Yes. Yeah, ni kweli.
Ehe.
Na mi strategy yangu inakwanga kabla nisalimiane na nyie kwa mkono, tunaanza na maombi alafu tumalize na salamu.
Yes. Maombi. Yes.
Ehe.
Sasa pambio kidogo.
Yes.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Nampa sifa, ametenda mema.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Amen.
Mm.
Sasa acha ninaombanga kama nimesimama, maombi yangu inakuanga kama nimesimama.
Mm.
Sasa tunaweza simama ili tukaweze kuomba.
Yes.
Mungu Baba, nakuja mbele zako katika hii nchi ya Kenya, nchi inayomilikiwa na William Samoei Ruto, President Mpape mwenye nguvu.
Mhm.
Mungu Baba, ona Mungu Baba, wapendwa, nimewaleta mbele zako Mungu Baba.
Yes.
Ona Mungu Baba, umebariki Leni na pipi ambaye ako na matako makubwa, makalio makubwa, pipi ambaye ni mrembo. Mimi Mungu Baba, ukamua nipatie waya Filomena, wacha tuishi. Mungu Baba, wape nguvu na wape utukufu, kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwenye nguvu. Katika hii maombi Mungu Baba, najua upako wako uko miongoni mwangu, kwa sababu nikitoka hapa najua natoka na sadaka ambayo itaniweza nilipia rent yangu katika hii maisha ya Nairobi. Bwana Yesu, wafunike na damu yako Mungu Baba. Ukitoka katika nyumba hii ya mtumishi wa Mungu Leni na Dolphin, najua Mungu Baba anatoka na sadaka, sadaka ambayo inaweza nilipia rent yangu ya miezi 2 Mungu Baba, kwa sababu umewabariki, umewapa kazi, wanafanya kazi mzuri Mungu Baba. Hiyo kazi ni mimi ndo ninayoshikilia. Bwana Yesu, ni wewe tu, hakuna mwingine aliye kama wewe Mungu Baba. Naomba hata presenter huyu Eni siku moja ataruhusu bibi yake akuje kwangu, ili akuje maombi ya ziada Mungu Baba, ili pia mimi at least kando yangu nipate baraka za kupata mwanamke ambaye ako na makalio makubwa. Mungu Baba, ni wewe tu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Mungu Baba, nitakapoomba hii maombi Mungu Baba, naomba pokea baraka, pokea baraka za Mwenyezi Mungu, pokea baraka. Yes, ripaka ta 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 ta. Ripaka ta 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 ta. Pokea baraka.
We, pastor, ngoja kwanza.
Yes.
Ngoja kwanza.
Amen.
Ah, simamisha maombi kai.
Mungu amependa, Mungu ametenda maajabu.
Ah. Ah, wacha maombi. Pastor, mimi pastor nakusanga bibi yangu.
Mungu ametenda maajabu.
Masaa 6 halali, hakai haanguki. Wewe unakuja tu hapo na hasa sekunde 2 anaanguka chini. Hii ndio unanifanyia kanisani. We, nini mbona umeanguka we?
Najua mwovu shetani.
We nini unaanguka?
Si roho imenishika.
Unaanguka nini?
Si roho imenishika.
Ati nini?
Roho.
Roho ni nini hiyo?
Najua mtu,
Si
Mimi nimeguza.
najua
Mimi basi ameniguza hapa. Mimi sijaanguka.
sasa si wewe hujaamini ndo maana hujaanguka.
Kwani wewe kufanya tu unaanguka huko chini? Pastor. Pastor, hii nini? Hii unafanya nini? Paka mke wangu anaanguka chini. Mimi namkusanga masaa 8. Mangapi? 8. Haanguki. Muulize ndio huyu. Lakini unakuja tu hapa kwa kichwa na afa anaanguka. Yes, ni umalaya. Yes, ni umalaya una create kwa kanisa. Hii ndio mnafanya kwa kanisa, si ndio?
Miss Dolphin, najua bwana yako mapepo imemwingilia, mapepo ya usherati, mapepo ya kutosikia watumishi wa Mungu,
Mm. Muombe.
Mapepo gani? Mapepo gani hayo?
mapepo ya kukaidi, mapepo ya kukaidi neno la Mungu.
Hii mapepo ya kuangushana hii ni mapepo.
Na kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu na upako ambao niko nao katika Kristo, upako ambao niko nao ndani mwangu, niweza tamka neno moja na ikuwe laana katika hii familia.
Na mimi mbona mimi sianguka pastor? Mbona mimi sianguka? Kwani wewe ni kumgusa tu kidogo tu hivi kumgusa alafu anaanguka na useme unafanya kitu hivi ndio maana unamwambianga akuje kwa ofisi yako.
Wacha
Unamwambia akuje kwa ofisi yako unamgusa hivi alafu na nini?
sasa Miss Dolphin, wakati ambao utahitaji maombi ya ziada, Itabidi ukuja katika ofisi zetu za maombi
Unafanya mambo. We, ukienda kwa hiyo ofisi, enda hivyo.
Sawa.
katika Power House.
Enda hivyo, ukienda hivyo, enda hivyo muende kwa ofisi.
Ndo najua si bwana yako ndiye anayeongea, najua mwovu shetani amemwingia. Hata si nitakaposimama hapa naona si wewe ndio unayeongea ile jambo, si wewe ndio unaongea. Nimeona mtu mrefu amekupita umri amesimama ndani mwako, ndiye anayeongelea ndani, na huyo ni Lucifer. Lucifer anakutumia, na usiposimama kidete, usiposimama kituchu katika hii familia, najua mta.
Pastor. Pastor. Mimi sina Lucifer.
Amen.
Mimi sina Lucifer, Pastor.
Mimi nimeenda.
Unagusa bibi yangu hapo anaanguka alafu unasema Lucifer. Hiyo ni Lucifer mawili.
Achana na